Shiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Katika kitabu chake kiitwacho Mystery on the Desert, Maria Reiche anaeleza mfululizo wa vilima na mabonde ya ajabu ambayo yalitengenezwa na Wahindi katika Peru karne nyingi zilizopita. Lo, vilima hivi vingeendelea kwa mamia ya yadi na kisha kusimama ghafla au kugeukia kulia au kushoto, na kwa kweli hakuonekana kuwa na aina yoyote ya muundo. Kwa kweli, kwa karne nyingi, vilima hivi vilidhaniwa kuwa mabaki ya kale ya aina fulani ya mfumo wa umwagiliaji au labda alama za mipaka. Basi miaka kadhaa baada ya uvumbuzi wa ndege, fumbo hili lilitatuliwa mwaka 1939 kwa uwezo wa kuruka juu juu ya eneo hili. Vile vilima na mabonde vilivyoonekana kuwa vya nasibu vilivyounda mistari iliyonyooka kisha kugeuka huku na kule, basi vingeweza kuonekana kwa kweli vikitengeneza michoro mikubwa ya ndege na wanyama wengine. Walikuwa wanatengeneza sanaa ambayo usingeweza kuidhamini kikamilifu ukiwa duniani. Basi hilo lilinifanya nifikirie sasa tunaporudi kwenye Warumi saa 8:28 kwamba Paulo kimsingi anasema jambo lile lile. Vilima na mabonde, ile mistari iliyonyooka, zile kusimama ghafla, mabadiliko, kugeuka kushoto na kulia, basi vyote ni kazi za sanaa na haviwezi kudhaminiwa kutoka mtazamo wa duniani. Unahitaji kuwa juu zaidi ili kuunganisha vipande hivi pamoja. Basi Warumi saa 8:28 inatupa mtazamo huo kwa kutupeleka juu zaidi na hekima ya kimungu. Tena Paulo anaandika hapa katika mstari wa 28 na nanukuu tafsiri ya New American Standard Bible, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja kwa ajili ya mema kwa wale wampendao Mungu, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa katika somo letu lililopita tulitaja mambo matatu ambayo mstari huu haumaanishi, na sasa tuko tayari kugundua kile mstari huu unamaanisha, na ningependa kuonyesha mambo sita tofauti hapa kuhusu makusudi ya Mungu katika maisha ya wafuasi wake. Kwanza, Paulo anatupa uhakika wa kusudi la Mungu. Paulo anaanza kwa kuandika tena hapa, nasi tunajua. Hii siyo kubahatisha hapa, wapendwa. Tunajua hili ni kweli. Sasa katika Agano Jipya kuna maneno mawili makuu ya Kigiriki kwa kitenzi kujua. Moja ni ginosko, na hilo linamaanisha kujua kupitia uzoefu binafsi. Na hakuna ubaya wowote kujifunza kupitia uzoefu. Lakini neno ambalo Paulo anatumia hapa ni oida, na hilo linamaanisha kujifunza kupitia ukweli wa kauli. Kwa maneno mengine, unatambua na unajua ni kweli kwa sababu imetamkwa kama ukweli, iwe umeona au hujaona kitu chochote. Hebu nieleze hivi. 2 pamoja na 2 ni sawa na 4. Kweli, mwalimu wako alikufundisha hilo na ulijifunza kwa pendekezo. Hukupata 2 pamoja na 2 sawa na 4. Umejifunza kitu ambacho ni kweli. Vema, hivi ndivyo Paulo anafanya ili kuinua mtazamo wetu wa kweli. Anasema, tunajua Mungu ndiye anayetawala kwa sababu Mungu alisema hivyo. Ni ukweli. Inasemwa kama ukweli. Uhakika wetu, mpendwa, ni kujua kwamba Mungu anatenda kazi katika maisha yetu na kwa njia hiyo haina uhusiano wowote na kama tunahisi au la, au kama tunaona au hatuoni ushahidi wa hilo. Je, hufurahi kwamba Paulo hakuanza mstari huu kwa kuandika kwa maana tunajisikia?
Kweli, kuna tofauti kubwa kati ya kuhisi na kujua, na ukweli ni kwamba tunaweza kuhisi kinyume kabisa na kile ambacho Mungu anafanya. Huenda tusihisi kwamba Mungu ndiye anayetawala. Huenda tusihisi kwamba Mungu anatupenda. Sisi tunaweza kuhisi kama Mungu ametuacha. Sawa, ngoja niwaambie wapendwa, kama wanadamu walioanguka, tunapaswa kutambua ukweli kwamba hisia zetu zimeanguka pia. Paulo anaandika hapa, kwa maana tunajua. Tunajua. Uhakika wetu unatokana na ukweli kwamba Mungu amesema hivyo. Sasa pili, mstari huu unafunua mtawala wa kusudi la Mungu. Paulo anaandika, na tunajua kwamba Mungu husababisha. Acha hapo. Hatuamini tu, bali tunaamini Mungu yuko nyuma ya kile tunachoamini. Mungu ndiye chanzo na mtawala wa makusudi yake ya kimungu, na hiyo ni habari njema kwa sababu kama kusudi la Mungu lingetegemea wewe na mimi, tungeleta vurugu katika ulimwengu ndani ya masaa 24. Kama kusudi la Mungu lingetegemea ujanja wetu, bidii yetu au nguvu zetu, basi makusudi ya Mungu yangekuwa kama orodha yetu ya maazimio ya mwaka mpya baada ya siku 30 za kwanza. Sasa uhakika wetu katika kusudi la Mungu unahusiana moja kwa moja na kusudi la Mungu. Mungu mwenyewe anafanya hivi. Sasa tatu, Paulo anafunua ufahamu wa kusudi la Mungu. Tena anaandika hapa katika Warumi saa 8:28, nasi twajua ya kuwa Mungu ndiye husababisha vitu vyote. Acha hapo tena. Sasa unajua neno hili dogo linamaanisha nini katika lugha ya Kiyunani? Nilitazama nikagundua kitu cha kushangaza. Yote hapa inamaanisha yote. Naam, unajua nini? Unaweza kutoa hili, Mungu anasababisha kila kitu kutimiza kusudi lake. Na nikuambie mpendwa, hata wakati Mungu anaonekana kuwa hafanyi chochote, yeye anafanya kila kitu. Tatizo letu, mtazamo wetu ni kwamba tuko duniani. Hatuwezi kuona maisha yetu kutoka urefu wa mbinguni. Lakini tunaweza kuamini kwamba Mungu yuko kazini hata iweje katika mambo yote. Yote inamaanisha kila kitu. Nne, huu hapa ni mwendelezo wa kusudi la Mungu. Paulo anaandika tena hapa, nasi tunajua kwamba Mungu husababisha mambo yote kufanya kazi pamoja. Hilo katika lugha ya asili ni sunagio. Hilo ndilo linatupatia neno la Kiingereza synergism. Kila tukio katika maisha linaathiri matukio mengine katika maisha. Tukio moja tu katika maisha yako linaweza kuonekana halina faida, lakini baadaye unatambua jinsi tukio hilo moja lilivyoanzisha tukio jingine ambalo hatimaye lilipelekea tukio la mwisho kutimia. Hiyo ndiyo upana wa makusudi ya Mungu. Sasa tano, mstari huu unaonyesha muktadha wa kusudi la Mungu. Tena Paulo anaandika, nasi tunajua kwamba Mungu husababisha mambo yote kufanya kazi pamoja kwa ajili ya mema. Hakikisha huelewi vibaya sasa. Paulo hasemi hapa kwamba mambo yote ni mema. Hapana, anasema kwamba mambo yote hufanya kazi pamoja kwa ajili ya mema. Je, anamaanisha mambo maovu na mambo ya dhambi? Je, anamaanisha mashtaka ya uongo, kutotendewa haki, mahusiano yaliyovunjika, ukatili, usaliti, maumivu, mateso, chuki, wivu, kuachwa? Unamaanisha hayo yote? Kila kitu nilichotaja sasa hivi kwa njia hakikuwa tu kwa bahati. Nilichagua maneno hayo kwa sababu yote hayo yalipitiwa na Yesu Kristo katika saa za mwisho za maisha yake hapa duniani. Mashtaka ya uongo, kutotendewa haki, mahusiano yaliyovunjika, ukatili, usaliti, maumivu, mateso, chuki, wivu na kuachwa.
Yote hayo yaliingizwa katika mpango wa Mungu Baba ili yeye ayapitie na kwa ajili ya msamaha wako. Yote hayo yalikuwa sehemu ya kile tunachokiita leo mpango wa wokovu. Unaona, Mungu kwa sasa anashona kila tukio katika maisha yako pamoja kwa ajili ya mema yako. Sasa kwa nini? Naam, ili kama vile mstari wa 29 unavyotuambia, ili tuweze kufanana na Yesu Kristo. Sasa kuna ugunduzi mmoja zaidi hapa katika Warumi saa 8:28 ambao nataka kuita hali ya kupata utukufu wa kusudi la Mungu. Paulo anaandika tena, tunajua kwamba Mungu hufanya vitu vyote vitende kazi pamoja katika kuwapatia mema wale wanaompenda Mungu na wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa, je, hii inamaanisha ikiwa simpendi Bwana mara kwa mara na kumfuata kwa uaminifu, nitaikosa, kwamba Mungu ataacha kufanya kazi kwa niaba yangu? Naam, hata kidogo. Kumpenda Mungu kunahusiana na kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu umekuja kwa Kristo. Sasa ikiwa unataka kufurahia kusudi la Mungu linalojitokeza, ikiwa unataka kuliona kwa mtazamo wake, basi tunajisalimisha kwake siku baada ya siku. Ninapenda jinsi Mtume Paulo alivyoiweka alipowaandikia Waefeso. Alizungumza nao kuhusu kazi ya Mungu katika maisha yetu. Alisema hivi, sisi tu kazi yake. Waefeso saa 2:10. Neno hilo kwa ajili ya kazi ni neno la Kigiriki poema, na hiyo inatupa neno shairi letu. Paulo anasema hapa ni kwamba sisi ni kazi ya sanaa ya Mungu kihalisi, na matukio ya maisha yamefumwa ndani ya usanifu wa ubunifu wa Mungu kwa maisha yetu. Hata ile miadi uliokosa, hata ule msongamano wa magari uliokuchelewesha, labda ni yule mwalimu mgumu, hata ile ajali au tukio la kusikitisha au yule jirani mgumu au ile ziara hospitalini. Vyote hivyo ni milima na mabonde na mizunguko ya sanaa ya kimungu. Sasa huenda tusione kwa wakati huu. Inaweza isiwe na sura ya sanaa kabisa. Milima na mabonde katika maisha mara nyingi havieleweki hapa duniani kwa mizunguko na mikunjo yake yote, lakini siku moja tutaona yote kwa uwazi. Unaona, siku moja tutaweza kuelewa hali zetu za maisha kutoka mtazamo wa mbinguni, na hiyo ndiyo ahadi ya Warumi saa 8:28. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.